Yes, tuko na Rasco Sembo, lakini pia tuko na Sholei Kipepeo.
Karibuni ndani ya studio. Hawa ni wasanii wakubwa tu Tanzania, by the way.
Yeah. Yeah.
Ay, asante.
Karibuni sana ndani ya East Africa TV.
Pesa ndo imefanya nigombane na Samueli.
Yeah.
Life naiendesha kama gari, mimi ndo steering. Waambie maboya wawezi zamisha meli. Nimekuwa nikisikiliza nyimbo za Rakeli.
Ooh.
Tushajitoa mwanga kwenye maisha, kuna kufeli. Jambo jambo heri, mambo mambo kweli. Leo navuta fupisi ya sigara naivutia sheri. Yeah.
Ooh. Love that energy.
Sembo.
Mtaa kulipuka. Safi sana, karibu sana. Shehe, mambo vipi?
Poa.
Harakati, mziki unasonga huko nje au ndo tunausikilizia?
Hivyo hivyo inshallah Mungu ajalia. Unasonga, simaona kazi, natoa kazi kila siku.
Kazi zinatoka zinafika.
Yes.
Naam, twende straight to the point, straight to the topic pia siku ya leo. Ni vitu gani ambavyo au dalili gani ambazo ukiziona unakuwa unajua kabisa hapa sasa nishaanza kuchitiwa au kutakuwa kuna mtu mwingine huko kwa mpenzi wako?
Kauli, mambo mambo tu, yani anakuwa na change tu kama amuishi wote, like kama text, kutext ile asubuhi morning, mchana hivyo jioni, yes. Kuna baadhi ya vitu vinakuwa vyabadilika. Yeah, hawezi sana kupokea kama zamani. Na kama maishi wote kuna vitu tu baadhi, kauli, mambo mambo tu, kama alikuwa anakupea labda pesa kula kiasi fulani, labda 5,000, nakuta 2,000 nini, yes, vitu vina change tu. Yes, kwa hiyo lazima
Sasa inawezekana labda hakuchiti lakini pia uchumi umechange.
hapana. Yaani mpenzi wako anataka kukusaliti, lazima ujue kama mwanamke ama kama msichana.
Au mmezoeana pia, inawezekana mmezoea sana hizo good morning, mshazifanya sana.
Umekula?
Mshazifanya sana. Unajua mwanzoni huwa kuna hizo treatment. Ila baadaye tukishakuwa wapenzi tuna communicate kawaida tu, au unaenda hapa, naenda hivi au
Hapana, hata simu pia kushika, labda like namba ni, simu nipige, yani sio ile kama zamani, hawezi kukupa simu. Ya, hawezi kukupa simu. Yani vitu vingi tu naviona dalili zake. Simu hawezi kukupa, password zitabadilika muda wote. Yes.
Unahisi tatizo gani inaweza ikafanya mpenzi wako wewe akakuchiti?
Mimi.
Ambalo unalisababisha wewe unaona kabisa mimi nafanyaga hivi naona kama naweza nikachitiwa hii. Mazito hapo. Umezoea sana kuwalaumu hawa wana, kumbe inawezekana sababu zikawa ni nyie.
Unajua wanaume nao pia wanakela sana.
Swali langu ni je, unahisi nini wewe unaweza ukakifanya kikapelekea mpenzi wako wewe kukuchiti?
Labda mapenzi.
Utakuwa hujui.
Mapenzi. Yeah. Ukiacha kumgea mapenzi.
Ukianza kumpa mahaba, mkamzoea sana.
Yes. Yeah, no,
Mpaka unampa mtu unampunguzia kilo kwenda nusu kilo, ila maana mmezoeana, si ndio?
ya mapenzi, usipompa mpenzi wako, yani lazima ata
Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa unampa nusu lakini haumchiti. Ila yeye akikupa nusu ameanza kuchiti.
ya, yani wanawake wako tofauti sana.
Umeona hapo ka balance equation kanapokaa.
Mwanamke yani akikupenda hata iweje, hata ufanye kitu gani, ni amekupenda tu. Hata umfanyie kitu gani, umpe nusu yote, yani hivyo.
All right. Sawa. Rasco, tupe hizo dalili zako ambazo ukiziona kwa mpenzi wako unaona kabisa hapa kuna mwamba
Yo.
Hapa nani cheat hapa.
anasika.
Hapa kweli hapa kuna mwenzangu anapita naye, au sio?
Mm.
Mi nafikiri dalili kubwa kwangu mimi, unajua kuna yale mazoea, unajua mapenzi yanavyokuwa yako moto, kuna zile za mara kwa mara, vipi unaendeleaje, uko sawa, simu za mara kwa mara, unajua.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile time waga zinakata. Sasa hapo waga kuna mawili, kuna kuchoka au kusalitiwa. Umeona eh? Sasa zote mimi waga nazifikiria zote kwamba hapa nitakuwa nachokwa au nitakuwa kuna mwenzangu ambaye atakuwa akanizidi unyama fulani, kwa sababu kwenye hayo vitu waga tunazidiana.
Mm.
Kuna vitu unaweza kuwa unampigia simu unafanyaje, lakini kumbe mwenzako akipiga simu ni comedy. Unajua watoto wa kike sometimes wanapenda kufurahisha, eh? Kwa hiyo kuna ule utofauti. Kwa hiyo mi naona kama vitu viwili hapa.
Imekuwa ni kasumba kwamba au nipe wewe mfano kwa kweli, inachukua muda gani kuweza kusema sasa sasa hizi good morning na nini zinatosha, sasa hivi tushakuwa wapenzi.
Mm. Zimetosha.
Inachukua muda gani kusema kwamba hizi umekula, au ni lazima ziwepo mpaka ndoa mpaka nini yani?
Mi bana siwe muongo, mi shai kuzichapa siku tatu tu. Yaani ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu zikaanza kupungua.
Ulipofanyikiwa mambo yakaacha.
Bora wewe hukumzoesha sana. Kwa akapa katikati akaona.
Hivyo sasa ndo vitu vinaofeligi.
Mimi siku tatu hizo nilikuwa tuko serious sana, au sio? Mimi kiukweli niliendelea kuwa serious, lakini mwenzangu akawa ukoti simu. Umeona message ajibu anakuja kujibu baada ya muda ambao sio kawaida yake kama siku ya kwanza, au sio? Kwa hiyo ni mahusiano fulani hivi ya first year, lakini hivyo.
Ushawahi kuchitiwa?
Of course.
Ni nini ambacho unahisi kilitokea mpaka akakuchiti? Ni wewe au ni yeye?
Sijawahi kujua.
Yani
Sijawahi kujua ilikuwa vipi yani. Unajua
ukitaka kujua pia.
Kabisa.
Lakini na wala sikutaka kujua. Lakini naamini hivyo vitu vipo kwa sababu ndo mahusiano yalivyo kaka.
Oh yeah.
Yeah.
Sholei, ushawahi kufukuzwa kwa mwanaume, yani umeenda kwake, umelia au umefanyaje, alafu akakutolea nje kabisa?
Yes. Lakini kufukuzwa kwake ni muda sana, lakini ilikuwa ni msanii.
Aha.
Yes, msanii mkubwa anaitwa hivyo.
Nani huyo?
Alikuwa
Eh?
Siwezi. Ilitokea lakini no.
msanii gani? Wabongo, yani inamaanisha Wabongo Flava,
Yes, Bongo Flava.
Okay.
Wabongo Flava.
Ilitokea, nilifanya mimi ni mistake.
Mweupe mweusi. Mweupe mweusi.
Mweusi. Nilifanya mistake mimi kidogo tu.
Okay.
Lakini akatumia advantage kwamba ulifanya mistake, so acha nikukomeshe. Yeah, ilitokea hivyo, ilikuwa saa 4 usiku.
Wewe ndio ulikuwa mlikuwa mshaanza mahusiano au ilikuwaje?
Tulikuwa tuna mahusiano lakini ilitokea mistake mimi nilifanya ya kwanza.
Ulifanya mistake gani?
Mimi
Aha.
Tuambie hiyo mistake uliyofanya.
Aha. Dididin.
nilichati na friend wake like kama
Kumtongoza.
Ulienda kumshtaki kwa mwanae.
kumsemelezea. Yes, lakini mwanae akaleta mapenzi. So akazifuma zile like hivyo. Mwisho
Yaani wewe na mwanae mlikuwa mnachati kimapenzi, kimahaba.
no, like kama nitetee, natetea penzi langu like unajua shem hivi hivi rafiki yako sasa yule naye.
Yeye akaanza usijali, unajua mimi
Yeye akaona jamaa
Yeah.
mwenyewe nakuelewa nini.
kalegalega aje.
Yes. Ndo mwisho wa siku akanibadilikia kibao.
Wanaume hao. Unajua wana wengine hawajui hata kuheshimu mashemeji zao. Apige. Oya, twende mapumziko mafupi, tukirudi tuendelea na hii story.
Je, unatafuta wateja? Leta dili tulipeleke mjini. Loco Promo italitangaza kwenye redio, TV na mitandao ya kijamii. Pata matangazo 33 kwa wiki nzima. Tupigie kupitia namba 0784729878. Loco Promo Deal, maana halisi ya promo. DADAZ Jumatano na tunauliza
90.9 East Africa Radio.
What's that sound?
East Africa Radio Iringa.
What's that sound?
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Welcome back in the building, boys and girls, weekend time like nobody's business. Ni zile story tu ambazo tutakuwa tunapiga humu studio, lakini pia tunajaribu kuwashirikisha na wale ambao wako nje. Sasa ziende kwa Modo ambaye pia aliweza kudondoka maeneo fulani fulani hivi kuweza kupiga story kuhusiana na hii chemba. Je, what does it take? Tumsikilize right now.
Yes, mambo vipi bwana? Ni wasaa mwingine tena tunakutana kwenye segment yetu noma sana ya Chemba na hii ni 5SELEKT na niko ndani ya chuo cha DSJ, Dar es Salaam School of Journalism. Kama kawaida rais, natembelea vyuo mbalimbali kwa ajili ya kupiga stories na washikaji zangu, na leo tumedondoka hapa Ilala, niko na wanangu kutoka DSJ na topic yetu rahisi sana. Tuambie dalili gani ambazo uliziona kutoka kwa mpenzi wako ukasema kabisa ananicheat, au dalili gani ukiziona kutoka kwa mpenzi wako unajua kabisa hapa anakucheat.
Sawa eh? Na nafasi ya kutuambia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii East Africa Television, Instagram, Facebook pamoja na X, alafu inakuwa fresh kabisa. Na kwenye page yangu natumia modo_255. Niko na wanangu hapa. Nianze ladies first. Sasa eh? Mambo shwari.
Poa. Shwari sana.
Wewe unakuita nani?
Anaitwa Jessica Moshi.
Jessica Mush, DSJ unasoma kozi gani?
Uandishi wa habari.
Uandishi wa habari ni mkubwa sana.
Mtangazaji.
Niko natangaza sasa, imagine watangazaji na watangazaji. It's okay. Dalili gani uliziona au ukiziona unajua kabisa hapa boyfriend wangu ananicheat au alinicheat hapa?
Unajua unakuta the way mlivyokuwa mnaanza mahusiano, alikuwa ile ukituma message ana reply haraka, anajibu haraka haraka, but yani kwa mfano kama akiwa anakuchiti, unakuta yani unaweza ukatuma message akajibu baada ya muda fulani, ukimuuliza why, maybe anakuambia nilikuwa busy. Wakati nyuma, wakati mlipokuwa mnaanza mahusiano, hiyo kitu ilikuwa hakuna.
Je, kama kweli mwanzoni wakati mnaanza mahusiano hakuwa na kazi, kazi zimezidi zidi, lakini baada ya mahusiano amekaa kidogo, Mungu amefungua milango, ubize umekuwa mwingi, amekuwa bize kweli, labda utajuaje?
Afu unakuta kwa mfano pia kama ukiwa unamuuliza mbona hivi sasa hivi umekuwa hivi, anakuwa anakujibu kwa ukali. Yaani kwa jinsi anavyokuwa anakujibu sasa huyu sio kawaida. Hata kama ni kazi anakuwa anakuambia ndio, anakuambia taratibu, mama labda kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuna unakuta kama akiwa hivyo ndo anakuchiti. Anakuwa anakuambia ah, bwana mimi nimekwambia nipo busy, bwana wewe uelewi, mbona unakuwa uelewi? Anakuwa na hasira, unajua hivyo yani.
We dalili gani mmoja ushawahi kuiona ukasema hapa nilipigwa na kitu kizito hapa?
Mimi sijawahi kuchitiwa.
Ah, kwamba yeye hajawahi kuchitiwa. Yaani we kwa nini una uhakika kwamba hujawahi kuchitiwa? Yaani wewe how sure are you hujawahi kuchitiwa?
Nina uhakika. Maana ni sijawahi labda kama ananichiti lakini sijui. Lakini sijawahi kujua hilo.
Hey, noma sana. Ngoja nihamie kwa upande huku, nitarudi leo tumalizane vizuri kama hujawahi kuchitiwa. Inakuwaje?
Fresh bro.
Shwari.
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa George Lazaro.
George Lazaro. Safi. Unasoma kozi gani?
Nasoma uandishi wa habari, lakini kwenye uandishi wa habari huo ni uandishi naandika ya.
Uandishi. Sasa ndo naandaa zile makala na nini, si ndio eh? Safi. Dalili gani uliziona ukasema hapa nimepigwa na kitu kizito? Hapa bwana manzi yangu amenicheat bwana, mama la mama amenicheat.
Dalili ambazo nimeziona ambazo ukiona mtu ambaye nampenda amenicheat ni pale kuchelewa kunijibu meseji zangu, kuwa busy na mambo yake ambayo labda nikimpigia apokei pia kwa wakati hivyo.
Hizo tu peke yake. Je, kwa mfano labda umempigia afu labda alikuwa yupo na bi mkubwa kwa hajapokea.
Hiyo anatakiwa niambie pale ambapo kashaona miskolu zangu tayari, anatakiwa niambie kwamba niliona miskolu zako lakini kuna kitu fulani nilikuwa nafanya. Lakini asiponiambia nikamwambia labda hivyo akapuuzia, hapo nitamind na kumuuliza maswali mengi sana.
So wewe ukishaona kama hivyo hizo dalili, what do you do? Una step out au unakaza? Kuna wengine wanakuambia unakaza mpaka mwisho kieleweke, labda atakuja arudi. Wewe unafanya nini?
Kwangu mimi nitamuelekeza, sitachoka kwanza. Ya, nitamuelekeza ya kwanza, ya pili, kitu ambacho nakifanya sio vizuri. Alafu ambavyo unanifanyia mimi sijawahi kukufanyia, usipende kurudia.
Wewe ushawahi kucheat?
Ndiyo nishawahi.
Huyu mpenzi wako sasa hivi ushawahi kumcheat?
Ndiyo nishawahi.
Sasa kwa nini kilikutrigger mpaka ukamcheat na aligundua, na kama aligundua dalili gani alizigundua mpaka akakukamata?
Aligundua pale ambapo anapiga, nikapokea, akasikia mtu mwingine afu nikakata simu.
Anasema eti hajawahi kuchitiwa.
Sijajua labda, lakini mimi siamini hicho kitu.
Anatupanga.
Ya, anapanga.
Haina noma mwanangu. Wewe dalili gani ambazo uliziona kwa mpenzi wako ukasema kabisa hapa ananicheat, au dalili gani ukiziona kutoka kwa mpenzi wako unajua kabisa hapa ananicheat? Ni kudelay kupokea simu, kuwa busy sana, au kuwa na hasira hasira muda wote? Washikaji zangu hapa tumepiga nao story na wamesema vile ambavyo wanahisi ni dalili kwa wapenzi wao. Mwana hapa anasema asha kumcheat mpenzi wake. Tena huyu sasa hivi. Bidada hapa yeye ananiambia hajawahi kuchitiwa na ana uhakika 100%. Mimi sielewi mwanangu. Tuma maoni yako au tuambie chochote kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram na X tunatumia East Africa Television, lakini usisahau kupita kwenye peji yangu natumia modo_255. Ni follow pale, tupige stories kibao, mimi na yeye tunakuwa washikaji. Hapa ni DSJ na tumesikia mengi sana kutoka kwa washikaji zetu. Mimi nataka nikurudishe studio kwa ajili ya kuendelea na haka kamzozo fulani hivi kuhusiana na masuala ya kuchiti na dalili za kuchiti. Si ni fresh eh? Haina noma.
We are back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls.
Yeah.
Walikuwa ni Mdomba, alikuwa outside, ndo alikuwa anapiga story na wanafunzi kuhusiana na ile topic ambao tulikuwa nao mezani kwa siku leo.
Sema yeah. Yeah, mi nilikuwa nawaza kwamba unajua ikifika kuna stage fulani ikishafika kuna hayo maswala ya lazima uambiwe good morning, lazima uambiwe nani, kuna namna kama inapungua, labda mtaongea siku moja kwa mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku.
Mimi nahisi watu hawajajua kuna phase. Kuna ile phase ya nataka uwe wangu, na kuna ile phase ya umeisha kuwa wangu, you know. Alafu kuna ile phase ya wewe mshikaji wangu, yani wewe ndo kila kitu yani, you get it. So mtu akishaamini kwamba wewe ni kila kitu kwangu, sidhani kama kuna zile tena simu za umekula, sijui umefanya nini, sijui nini. Kuna zile normal sasa za I'm not feeling okay, tunashauriana hivi, tuongee, tuonane na nini. Ile mwanzoni kukuaminisha kwamba bwana mimi kweli nataka wewe wangu, ndio sasa kuna zile sasa umekula, umelala, are you okay? Mimi ndo nimefika nyumbani na nini. Sema kuna watu ambao mimi nishai kumwambiaga mtu ukidate na mtu ambaye hana shughuli, automatically hizo zitakuwa nyingi sana. Kwa sababu yeye atakuwa yuko nyumbani, amekula atakuwa anakuwaza na wewe umekula hujala.
For real. Yeah. Yes, yes.
Amelala atakuwa anakuwaza na wewe lakini ukidate na mtu ambaye yuko busy ofisini na wewe busy ofisini, mnakutana hata mambo yenu yanabadilika.
Busy, yeah. Exactly. Yeah.
Mnapotoka ofisini ndo umeshatoka ofisini, umetoka ofisini, ndo story zenu. Bwana leo boss kanizengua, boss.
Au usiku, unajua ile usiku baada ya mitikasi yote ya siku nzima mnaweza mkaongea, mka video call, au mna plan meetups kwenye wiki.
Bwana mimi niko home. Yes. So hakikisha mtu unaye date naye kama wote mko nyumbani hamna shughuli, wote muwe nyumbani hamna shughuli. Ila kama ni mtu ambaye yuko busy, huwezi kutegemea mtu ana mitikasi asubuhi mpaka jioni. Tuchukulie mfano ndo konda wa daladala anapiga kelele asubuhi mpaka jioni, oya twende. Akae chini akuulize umekula.
Yeah.
Yeye mwenyewe anakula akasimama.
Anyways, Rasco Sembo, vipi, impossible imeshakuwa possible ama inakuwaje?
Nashukuru sasa hivi tunaelekea kuwa possible.
All right.
Kwa sababu vitu ambavyo nimeviongea kwenye Impossible ni vitu ambavyo of course naona vimewagusa vijana wenzangu na lengo lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo vimewagusa vijana wenzangu na nashukuru kwa sababu ni uhalisia wa maisha yetu na ni vitu ambavyo vinaendelea kuwepo. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria kuja na possible baada ya impossible.
Possible. Nice. Alright.
Yeah.
Mara mwisho umechitiwa ilikuwa lini?
Juice.
Juzi. Mlimfumania au ilikuwa?
Yani wanaume hawa ni watu wa ajabu sana.
Ulifanya nini baada?
Mwanaume hata umpe kitu gani lazima atakucheat tu.
Yaani mimi nataka hiyo scenario. Ulijuaje na chicho ulimfumania? Kuna mtu alikupigia simu kwa
Nimekuta text. Mimi hamna kitu ambacho napenda katika kitu hiki duniani kwenye masuala ya mapenzi kama simu ya mwanaume wangu. Na vibaya sana.
Unapenda simu ya mwanaume wako?
Nataka kujua hicho kitu ambacho wakificha kwa simu yako ni kitu gani ambacho mimi sitaki kukijua.
Kwa hiyo zishakuliza sana hizo simu.
Hey, mwisho tu juzi jamani.
Utakuja kufa na pressure wewe, shauri yako.
Ah, vibaya.
Simu ya mwanaume haishikwi.
Nataka kujua hicho kitu ambacho wakifichianga humo kwenye simu ni nini?
Ila wewe unampa lakini.
Yeah, mimi yangu nampea, lakini yeye yangu hataki kushika yangu simu kwa sababu anasema kabisa akishika yangu hawezi kukosa makosa.
Ndio maana akakuta zile chat za wewe na rafiki yako.
Yeah, kwa kama yangu hashiki, mimi yake naitaka kweli yani.
Of course.
Hasa juzi nimekutana na tukio moja kali sana.
So baada ya mmesha solve, mnaendelea au mmeachana?
Na pretend kwamba nakusamehe.
I'm okay na nini, lakini hauko sawa.
Yeah. Yeah, I'm not okay.
Unaamini kuna mwanaume ambaye hacheat duniani?
Lakini wangu anithibiti.
Unaamini kuna mwanaume ambaye hacheat duniani?
No.
Auamini? Basi mwache mwa ambaye hacheat.
Why ya titi? Mimi nachanganyikiwa.
Sasa kama wewe mwenyewe una imani,
Unajua Rasco alikuwa anasema hajawahi kukamatwa kabisa.
kwa sababu anafanya kwa umakini.
Mimi binafsi kweli mimi nimechiti kwa ex wangu ambaye niliachana naye, lakini kwa sasa hivi sijawahi mchiti.
Sawa.
Yeah.
Haina noma. Bwana, wakufollow wapi kwenye mitandao ya kijamii mashabiki ambao wanaangalia show right now?
Instagram Sholei Kipepeo, TikTok Sholei Kipepeo, Audiomack, platform zangu zote Sholei Kipepeo.
Hapo.
Kama kawaida Rasco Sembo hapa, au sio? Wimbo wetu Impossible unaendelea kuwa available kila sehemu.
True that.
So yes, shout out.
Oya, design kama story tulizopiga ndio hizo hapo, na kama unajua kama Kawis kama Dawis, hii ilikuwa ni CHEMBA, ilikuwa ni Chemba, lakini mchongo ndio unaofuata right now. Na Mdo nakuja na insight zake. Let's go.
Top 10. Video kali za wasanii, tukutane top 10. Bongo Flava ya East Africa inakoleza. Video kali za uhakika tunakonesha. Nani amepanda nani kashuka, ngoma gani kali imetoka, habari zote kwa tutazipata, tutazipata.
Ni Top 10 kila Jumamosi saa 1 kamili usiku hapa EATV.
90.9 East Africa Radio Iringa.
What's that sound? What's that sound?
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Mambo vipi, ni aje? Uko fresh kabisa? Siku yako imeenda vipi tangu asubuhi? Mimi siku yangu imeenda fresh sana. Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye segment yetu noma sana ya mchongo, sehemu ambayo unapata madini mengi sana. Na leo nakupa biashara simple ambazo unaweza ukazifanya kwa mtaji mdogo. Either uko chuo, uko mtaani au upo shuleni au uko katika mazingira ambayo unakutana na circulation ya watu wengi sana. Ya kwanza kabisa ni biashara ya nguo. Unajua sikariri kwenye nguo lazima uwe na maduka makubwa ya nguo au labda uwe na sehemu ambazo unaweza kuweka nguo nyingi. Hapana. Unajua nguo unaweza kuchukua zile nguo ambazo za ukaanza na mtaji mdogo, hata less 100,000 au shilingi 50,000, ukaenda zako ukazama chimbo, sehemu yenyewe wanaita chimbo, ukachukua nguo zako nyingi ukazipiga pasi ukazifua, alafu ukaanza kuziuza. Si lazima uwe na duka uwe na nini. Especially katika mazingira ya chuo, wanafunzi wengi wanapenda sana kupendeza, si ndio? Kila mtu anapenda kupendeza, lakini katika mazingira ya chuo, mazingira ya shuleni pia inakuwa rahisi sana kupata wateja wengi kwa sababu watu wengi wanapenda kupendeza. Hiyo ya kwanza. Namba mbili ni biashara ya vifaa vya stationery. Stationery si lazima uwe na maprinter na manini. Kwa mtaji wako mdogo tu ambao uko nao unaweza kuchukua vile vifaa ambavyo ni basic, vinahitajika sana mara kwa mara. Kwa mfano, kalamu, karatasi, rim papers, line papers zile, ruler, vile ambavyo vinahitajika sana especially kama ni chuo au labda ni shuleni, pembezoni mwa shule, unajua mahitaji yao yanahitajika sana. Yanakuwa fresh sana. Kwa mtaji mdogo tu unaweza kufungua kistationery chako kwanza ambacho kinatembea, then baadaye mtaji unavyokuwa ukaingia kwenye business kubwa. Lakini nyingine ni biashara ya chakula. Kwenye chakula hapa simaanishi kwamba uwe na mgahawa, uwe na nini, uwe na uwezo wa kupika wali, sijui pilau na nini. No, kuna time watu maofisini wanakosa time ya kwenda au let's labda kwenda lunch kutokana labda na busy wa kazi. Unaweza kutengeneza zile bites. Mtu ambapo anaendelea na kazi akapata bites ambazo zitaweza kupunguza njaa kwa kiasi fulani. Isedha ni chuo pia, watu wanapenda sana hizi bites. So kama una kaujuzi ka kutengeneza hivyo vitu, inakuwa rahisi sana, inakusaidia na mtaji wako mdogo tu, madini tu kichwani ukiwa nayo na unaenda. Lakini biashara nyingine ni content creation. Unajua sana sana kupitia social media. Unajua kuna watu wana ujuzi wa vitu vingi sana. Mtu anajua kupaka makeup, anajua kufanya design ya vitu fulani, lakini hajui namna gani ataweza kutumia hicho kipaji chake. So kupitia social media unaweza ukatengeneza hizo content na ukaziuza kupitia social media. Sasa hivi social media zinalipa. Kuna utaratibu, kuna mpango wa Facebook na Instagram kuanza kulipa kabisa moja kwa moja, mchongo ambao tayari ushaanza Nigeria. Lakini ukiwahi kuchip in kwenye hii content creation unakuwa rahisi sana kupiga mpunga. TikTok pia kuna nafasi ya kuendelea kupiga hela kutokana na creation ya content ambazo unazitengeneza. Inakuwa fresh zaidi, una ujuzi fulani uhamishe kupitia social media kutengeneza content, alafu vitu vinakuwa vinaenda. Yaani akili tu mwanangu, yani bila D mbili hapa unashindwa kuelewa. Kitu kingine ni event planning. Kwenye event planning sio lazima sasa uwe ndo na maharusi makubwa, masherehe makubwa, ma event makubwa, no. Kuna hizi event ndogo ndogo za shikaji zetu, kuna birthdays, kuna vipati vidogo vidogo. Na event planning ni issue tu ya kuweza kuorganize ile event vizuri, time management ya ile event, muda gani, flow ya ile event, ya matukio ya ile event, ujuzi tu, sio lazima uwe na mtaji mkubwa. So kwenye hizi shughuli ndogo ndogo ambazo zipo like everyday, birthdays, sijui party, sijui ukaenda kufanya kitu gani, event planning ni sehemu ambayo unaweza kupiga hela pia kwa mtaji wa uwezo tu, tena yeye hahitaji hela yani. Unamjua nani, unamjua nani, mnaunganisha madini, mnaunganisha connection, mnafanya kitu kikubwa. Lakini kingine, kuna watu ambao wanajua sana lugha nyingi, lakini anawaza Nitafanya mchongo gani? Kuna watu ambao hawajui Kiswahili, kuna watu ambao hawajui Kiingereza. Unaweza kutumia opportunity kwa ajili ya kufanyia translation ya zile lugha ambazo wao hawazifahamu. Unajua sawa, kaa kwenye potential ya watu ambao unajua hapa kuna wageni wengi sana huwaga wanaingia katika haya maeneo, itakusaidia kabisa kupiga mpunga kwa namna fulani hivi. Sasa the other business ni digital marketing. Kama una uwezo mzuri sana wa marketing, ukiconnect na digitals kupitia social media na nini, unapiga hela nyingi sana. So cha kufanya kama hauna ujuzi wa marketing, jiongeze katika ujuzi wa marketing, then ukishakuwa na huo ujuzi, connect na masuala ya digital. Piga digital marketing vizuri sana, unacheza na numbers tu, unapiga hela kila siku. Lakini the last thing, masuala ya proposal, CV na nini. Kuna watu wanatamani kuandika proposal lakini hawajui. Wewe umekaa zako, unajua kuandaa proposal, unajua kuandaa CV, unajua kutengeneza zile professional letters vizuri, unaweza kupiga hela. Kaa tu kwenye potential ya watu ambao wanahitaji hivyo vitu, inakuwa fresh zaidi. Najua utakuwa unajiuliza namna gani nitaweza kuanzisha hivi. Ni follow Instagram, natumia modoa_255 pale tutapeana madini zaidi kuhusiana na huu mchongo wa leo, lakini next time pia Mungu akipenda tutakutana hapa hapa kwenye mchongo na madini mengine kabisa. Sasa